The United Democratic Alliance have rejected calls for political zoning ahead of the 2027 elections. Speaking at the Coast, they emphasized that all aspirants should be free to contest, arguing that multiple candidates will help secure a second term for President William Ruto.
Sawa na zaidi imeboreshwa. Zamani anaifanya kwa usawa. Zamani kulikuwa na ubaguzi mkubwa, lakini tumepata.
Sisi kama UDA, mtu yoyote anatakaye kusimama katika ngome za UDA tumemkaribisha asimame. Hakuna zoning tutakayomwambia mtu usije kusimama ndani ya ngome ya UDA, iwe ni Rift Valley, iwe ni mahali popote. Lakini na sisi pia hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo inazita zao.
Kazi yao kubwa ni matusi, wakiamka ni matusi, mchana ni matusi. Sisi hatutakubali rais wetu atukanwe kila siku. Sisi hatutakubali kwamba kiongozi mmoja au wawili wawe kazi yao ni kuwatenganisha Wakenya, wawe kazi yao ni kuwachochea Wakenya. Wakenya wanahitaji amani.
Nataka niwaonye na niwaambie, musilete upinzani, kura za Mheshimiwa William Ruto zikaathirika.
Kwa hivyo wale wanaotaka kupigania kwa tikiti ya UDA, wadhifa wowote kuanzia governor, senator, wabunge, women rep na ma MCA, wewe pigania upate tikiti ya UDA na ujue sote tutakuwa kwa debe tuking'ang'ania hizo viti.
Hao ni watu ambao hawana urafiki na hii Mombasa, hawana urafiki na hii pwani, na sisi tunasema jameni, wakija hapa tuwasikize, lakini tusiwapatie kura kabisa.
Residents of Bunyala sub-county in Budalangi have raised concerns over frequent